Wanafunzi na walimu wa Shule ya Sekondari Chasasa iliyopo Wete kaskazini Pemba wamemshukuru Naibu Waziri wa Fedha ambaye ni mbunge wa Jimbo la Kojani Hamad Hassan Chande na kumwahidi kufanya vizuri katika mitihani yao baada ya kuwaongezea kompyuta hapo shuleni. Pia wanafunzi hao wamemshukuru Chande kwa kuwajengea kisima cha maji katika shule hiyo itakayoondolea adha ya kutafuta huduma ya maji kwa umbali mrefu.
Mimi namshukuru kiongozi wetu Chande kwa kutusaidia dhiki yetu. Kwanza ilikuwa tuna dhiki ya maji, leo katujengea kisima kwa sababu tutatatua yale matatizo yetu. Kwa sababu ilikuwa tunahangaika sana kwenye kutafuta maji kama watoto wa kike, kwa sababu ilikuwa anatoka hapa skuli anakwenda sawa msikitini kutafuta maji. Isitoshe pia kompyuta.
Matokeo yataongezeka kwa kiasi kikubwa, kwani hapo mwanzo kompyuta hazitoshi, lakini hivyo hivyo ilikuwa watu wanaendelea vizuri, na hivi zinavyoongezewa kidogo tutakuwa tunaendelea kwa kiasi kikubwa zaidi, yaani tutapiga hatua kwa kweli.
Mbunge naambia namshukuru sana kwa kututimizia maombi yetu, kutujengea kisima pia na kutuletea kompyuta, hasa kwa sisi wanafunzi wa kompyuta.
Wanafunzi wa Dahalia, tulikuwa hapa Dahalia hapana maji, tunatoka hapa hadi Mwitani msikitini kule tunaenda kuchota maji. Tulikuwa tunahangaika sana, hata muda wa kusoma ilikuwa hatupati. Ila kwa sasa kitatusaidia katika kufulia nguo zetu, kusafishia mazingira ya skuli, hata kumwagilia maji bustani.
Tunamshukuru Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, kwamba amelifikiria hili kwa dhati ya moyo wake kuisaidia skuli ya Chasasa, kwa sababu maendeleo ya skuli ya Chasasa hayatopatikana bila ya kushirikisha wadau wengine.
Kwa upande wake, Waziri Chande amewapongeza walimu na kuwasisitiza waongeze jitihada katika kazi nzuri wanayofanya kwenye kutoa elimu bora.
Walimu wenzangu niwapongeze sana sana, kwa sababu uzuri wa wanafunzi ni ubora wa walimu. Niwapongeze sana, kazi yenu ni mzuri, endeleeni kuchapa kazi. Serikali inawaona na inajua, na kila mmoja, sifa ya serikali hii, kila mmoja anajulikana jitihada yake. Na waombeni sana, ongezeni jitihada na Mungu atawasaidia. Na uzuri, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, nilipozungumza nao, hasa Rais wa Zanzibar, kanambia jambo lako la Chasasa lipo. Kwa hiyo tuombe dua tu, tuombe dua tu, lazima tuwe na jengo la kisasa na insha Allah Mungu atatufanyia wepesi.
Leila Mary, Daily News Digital.